Na leo tuko na moja ya shabiki wa Simba au Sobana. Nadhani hapa katikati tumeona tukio ambalo limeenda kupelekea kujiuliza maswali mengi sana kwa mashabiki wa Simba, kwa kijana kuanzisha vurugu, kupigwa uwanjani. Na leo tuko naye hapa, atatuelezea kwa ufupi ni kitu gani ambacho kilitokea mwanzo mpaka mwisho. Eh bana, babu vipi?
Poa blaza.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hebu tuambie tuweze kufahamu ni kitu gani kwanza kiliweza kutokea pale uwanjani.
Kwa mimi hapa naweza nikasema mimi ni mwana Simba ambaye ni naipenda timu yangu kindakindaki. Ni mwana Simba, naweza nikasema labda nimeanzisha mapenzi yangu. Haijalishi ni miaka mingapi ya nyuma Simba imeanzishwa, lakini toka nilipoanza kujua Simba mimi niliipenda sana, umeona. Tushachukua makombe miaka ya nyuma huko. Tushakutaliwa na Yanga kwa tukio ambalo tulikuwa tunalifanya. Yanga ashatukunza makombe zaidi ya sasa hivi ni mara 4 sasa hivi miaka 4 ambayo iliyopita. Mimi hapa nikiangalia kuna mtu ambaye anaitwa Try Again ambaye yupo pale Simba sasa hivi. Huyo Try Again ndio alikuwa anamlipa, aliwaletaga Chama na Miquissone. Alimtaga Chama na Luis Miquissone kwenye ubora wake. Alipoleta Chama kwenye ubora wake, yeye ndo aliyofanya kuwauza kina Chama na Luis Miquissone kupeleka Al Ahly. Umeona? Toka hapo alivyowapeleka na kuwauza, alimuuzaga Luis Miquissone kutoka kumpeleka Al Ahly. Alivyorudi Luis Miquissone, ubora wake wote ambao walikuwa wanajua na Simba kibao walikuwa wanajua kwamba ubora wake ulikuwa vipi. Lakini alirudi kibonge, alirudi mpira wake ulikuwa onekane, pasi ilikuwa onekane. Tukachana nayo. Ukiangalia kiongozi wetu ni Mangungu, umeona? Ukiangalia mwenyekiti wangu ni kiongozi ambaye ni mimi hapa toka alivyokujaga Simba, mimi kwamba labda sikutokea na kusema sikutokea kumuelewa, umeona?
Yeah.
Umeona? Lakini tukio ambalo nimelifanya mimi hapa nimelifanya kwa mengi, sio kwamba nilifanya kwa matokeo ya siku ile, amna, nilifanya kwa kufikiria matendo yote ya nyuma yalikuwa yanafanyika. Ukiangalia Mangungu, kiongozi wetu Mangungu ashatukuahidi wachezaji ambao atatuletea sisi, akatuletea Manzoki kwenye mkutano, akatuambia Manzoki yeye ni Simba, hapendi manyoka nyoka.
Yeah.
Sasa sijui ndo nini maana yake ile, lakini ashatuambia hivi, akatuaminisha kabisa Manzoki anakuja Simba. Kila mwana Simba kana posti Manzoki, ana posti Manzoki. Kumbe ile pale nilikuwa ni akili yake binafsi mwenyekiti. Wana Simba kumwamini, wana Simba kumuona ni mwema. Lakini jinsi nilivyoiangalia timu yangu toka alivyokuja, katuahidi mambo mengi ambayo atuambia atafanya, kwamba yeye anakuja Simba ili mradi kushindana na Yanga, tutaipita Yanga kwa kila kitu. Toka alivyokuja Simba sijai kumuona labda kitu akiahidi tutafunga Yanga, tutafanya nini, sijai kuona hicho kitu. Ni majonzi tunapitia wana Simba, tunaenda uwanjani. Wapo wana Simba wengi ambao wanasema wameikatia tamaa timu yao, lakini sisi si hapa ni watu ambao tunaipenda timu yao, timu yetu, yani kutoka kwenye moyo wangu kabisa, yani nimeipenda timu yangu, mimi naipenda sana. Kwa hiyo tukio nililofanya mimi hapa ilinisukuma kwa matendo ya nyuma ambayo alikuwa anafanya. Mimi nimeangalia, nimeingia uwanjani. Niingia uwanjani nikaangalia mpira mwanzo mwisho, wachezaji wote walikuwa wanaonyesha performance nzuri kabisa. Niliokiangalia wachezaji wengine walikuwa ni wageni, walikuwa wanaonyesha kabisa kiwango kizuri. Tumeongoza goli 2 kipindi cha kwanza. Timu ondoka inaongoza kipindi cha kwanza, inaongoza goli 2. Timu ilivyorudi mimi nilikuona imekuja kupotea, umeona. Alassane Kante ndo kachoma ile goli la kwanza.
Ndio.
Mimi naweza nikasema Alassane Kante, labda mimi naweza sema labda kachoma kwa, naweza nikasema labda kachoma kwa, mimi naweza nikafikiria kusema labda kachoma either kuna huyo mchezaji unajua ukimwangalia na nili Mo, mimi siwezi kumlaumu Mo. Mo anaweza kumwambia mchezaji yoyote kwamba anaweza kumlipa fedha zozote, kwamba wana Simba labda viongozi wengine wakina Tageni wanaweza kumwambia na Mo kuna mchezaji anahitajika, mimi natoa kiasi fulani cha pesa. Umeona? Ukiangalia mchezaji hata kama ukiwa ni wewe ndugu mwandishi, umeona?
Ndio.
Mo anaweza kukwambia nakupa bilioni 3, umeona? Unajua kuambia umepewa bilioni 1, umeona? Mchezaji akija kijua vile kwamba kuna hela ambayo kumbe walipewa wakamsajili, kapewa hela ndogo ya chini kabisa. Akijua vile hawezi kuonyesha performance nzuri ya mchezo, hata kama uwezo wake anaujua kabisa yeye mwenyewe. Hata ningekuwa ni mimi nitaumia, hata nguvu zangu zile pale za mapenzi kabisa kuambia nimepewa hela nyingi hapa siwezi kuzifanya. Nitaendelea kujifanya kama sijui, nitaendelea kufanya kiwango kimeshuka, lakini mimi najua ningetakiwa nipewe hela fulani ambayo najua nasikiliza kwamba nimepewa huko ili mradi nifanye kazi. Umeona? Kwa hiyo tukio mimi ndio nilifanya jazba za kumpiga Mangungu, na kweli mimi nilimfuata yule mzee. Umeona? Nilikuwa nafanya interview na waandishi, nikamwona katoka, lakini nilipomuona tu katoka yule mzee, ndugu na waandishi wote ambao machungu yangu nilikuwa naelekeza kwa timu yangu ambayo nilikuwa ninavyoifanya. Nilikuwa naelezea timu yangu kwamba imefikia wapi, waandishi wa habari wananiuliza. Nilimfuata nikampiga ngumi. Kumpiga ngumi Polisi kama mlivyoona ndugu waandishi walinipiga rungu, umeona. Sikuja chochote, sikutaka ushirikiano na siku labda kupewa hela na mtu yoyote mradi nikampiga yule. Hata ukiangalia vizuri, umeona. Nilimpiga ngumi, askari walinipiga, jeshi la polisi ilikuwepo usalama polisi walinipiga rungu, damu zikawa zinanitoka, umeona. Walinikamata pale. Walivyonikamata, walinipeleka kwenye gari yao, ile gari ya kuhifadhi labda ndo ile labda watumio, waniingiza ndani pale, wakaniweka ndani. Walikaa pale, waje wakaniambia kwamba wewe hapo utatuelezea kwamba ni kitu gani kilichokufanya mpaka unampiga ule mzee. Umeona? Walinifuata pale jeshi la polisi. Kuna ofisa mmoja wa polisi ambaye alinifuata. Namjua kwa sura, ila sijafuatilia kwamba jina lake ni nani. Aniuliza, mdogo wangu, Simba inapendwa na watu wengi. Simba kuna viongozi wakubwa. Alafu ukija kuangalia wewe hapa, hata tukiangalia tunaweza kusema labda kadi ya wanachama huna. Sio kwamba kasema kadi ya wanachama huna, hii nikasema hajui. Hilo hajui. Umeona? Kama kadi ya wanachama ninayo au sina, hilo ndo hajui.
Ndio.
Umeona? Nikamwambiaje? Mimi hapa machungu ambayo amenifuata kumpiga yule pale ni maoni yake aliyokuwa anayatoa kwa wana Simba na vitu ambavyo kwa havieleweki, umeona? Vitu ambavyo alikuwa hatekelezi kabisa. Ndio maana nikampiga vile, nilivyompiga ngumi wenyewe pale nanili pale walinifuata, nanili askari walivyonifuata pale wakanielekeza, mdogo wangu usifanye kitu kama hicho. Nikasingizia mimi nilikuwa nimeenda na pikipiki yangu uwanjani, umeona? Nikasingizia kwamba mimi hapa naipenda timu yangu na mwana Simba wote naelewana naye kiwanjani, sija kugombana na mwana Simba yoyote. Naweza nikamwambia shika pikipiki, labda mwana Simba mwenzangu tumekutana uwanjani anaomba pikipiki nampa. Umeona? Najua ni mwana Simba. Nilisingizia kwamba nimempa funguo wa pikipiki mwana Simba mwenzangu, sijui anakaa wapi, na pikipiki ambayo sehemu tumepaki nimelipia 2000, maana kulipia 2000 uingie uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo hapo siwezi jua, alafu mvua mimi ndani. Kwa hiyo ile pikipiki ni kama sipigi boda, mimi na duka langu na duka langu nimefungua Mburahati hapo namfanya biashara zangu, umeona? Nilimwambia kwamba pikipiki ni ya mkataba. Kwa hiyo niachieni mradi nifanyeje? Nifuate pikipiki yangu nikaichukue, mradi niende nyumbani, damu zilikuwa zinatoka ni nyingi. Hata ukiangalia unaona hii jezi hapa ni ya bla zangu, umeona? Ukiangalia vizuri ni damu nyingi ambazo zimetoka. Umeona hizi hapa?
Ndio.
Hii sio rangi ya simu, hizi ni damu. Umeona? Ni vile machungu na timu yangu kiasi gani mpaka nakuja kupigwa rungu, najitoa muanga. Lakini mimi hapa naweza nikasema kwa upande mmoja, naweza kusema labda kwa mzee wangu Mangungu, kwa kitu ambacho amekiposti juzi hapo, nimekaa nimefikiria mimi hapa kama mwana Simba au kama mwanachama wa Simba. Umeona? Nimefikiria mzee analalamika. Imagine ufanye kama mzee wako mwenyewe itakuuma, umeona?
Ndio.
Nimeangalia ka post kitu anakuambia kwamba timu ikishinda timu ya kwake. Hamna mwana Simba atamtumia ni message kwamba timu inafanya vibaya, hapana. Haijalishi nimeshinda kwa goli moja, goli tano, goli ngapi.
Ndio.
Hamna mwana Simba ambaye anamfuata kwa mgazi kwamba timu inafanya vibaya. Timu ikifungwa ni wana Simba wanamtukana. Hapa mimi nimeona kitu kinaniuma kabisa. Mzee alikuwa anaongea ni kiupole, umeona. Nikaamua, nikakaa nikafikiria, sikujali mtu yoyote, sikuita mwandishi yoyote ambaye anisaidie kwa kitu chochote ambacho kumwangalia mzee anavo labda tuseme anavyohuzunika. Mimi nilimfanya huyu kama ni mzee wangu sasa. Nikikaa nikifikiria timu, ukiangalia wachezaji ambao wametoka Simba wengi, ukina Jean Charles Ahoua, una MVP kashaondoka sasa hivi hapa Simba. Ashaenda timu za nje huko. Ashatupeleka mpaka finali, umeona? Timu imeenda mpaka finali. Sijawahi kumuona mwana Simba yoyote au mwanachama wa Simba anamshabiki labda anamsema Mangungu kwa vibaya. Mangungu timu ina finali, mzee wa watu na alitoa, yani alitoa maoni yake kwa kushabikia Simba kindakindaki, anakuwa furaha zote. Nikiangalia video mpaka mwenyewe nawe najiona najikuta ambacho kitu ambacho kifanya ni kibaya, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuita waandishi wa habari waje paka napokaa mimi ni kumfikishia kwamba taarifa mimi naungana naye kwa chochote ili mradi mzee asiteseke.
Eh.
Nishamfanya kama baba. Mimi nilikuwa najiita Side Boy, ukiangalia mimi nilikuwa nimetrend sana kwa jina la Side Boy kumpiga Mangungu. Hicho kitu cha kumpiga Mangungu kisitrendi kwa mtu yoyote kwamba akaja kaiga kile kitu ni kibaya. Umeona? Wapo wana Simba wengi ambao wanasema labda mimi nimefanya vizuri. Wapo wana Simba ambao wananipinga mimi. Hawa wanaonipinga na jinsi nilivyofikiria mimi naona kama wapo sahihi.
Eh.
DM kwangu mimi hapo ukiangalia mimi natumia TikTok jina la Side, sasa hivi najiita Side Mangungu, umeona? Ni wana Simba wengi ambao wanasema kwamba tukienda uwanjani bado Matola. Mimi nikipiga Matola Nataka ni trend kama wewe Side. Amna. Mimi hicho kitu umenifanya ni kibaya, umeona? Wasioni sifa na mimi sioni sifa. Mimi kumpiga Mangungu kama vile labda kurusha ngumi, sikutegemea kama atapigwa na polisi. Sikutegemea kama atakuja kuambiwa na ndugu zangu nafanya kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa yule pale mwana Simba yoyote au labda tuseme umri wangu mimi asije akafanya kitu kama kile. Huyo Matola, umeona? Wewe hapo ambao mtaki labda Mangungu kiongozi, usije ukasubutu kumpiga, umeona? Kumpiga ngumi si kumrushia ngumi. Humtaki Mangungu, toa maoni yako vizuri, tuma clip zote, ila usije ukafanya balaa kama nilivyofanya mimi. Mimi nilifanya ni balaa. Sio kitu ambacho
Sasa watu wanataka kufahamu kwamba tukio ambalo umelifanya siku ya mechi uwanjani pale, lile tukio kwamba ulilipanga kwamba siku ya leo nikienda uwanjani Simba ikifanya vibaya nitafanya vurugu.
naam. Hapana, sikuwaza hivyo. Ndo kama mwanzo, of course kama nimekwambia kama mwanzo kiniangalia vizuri ninavyokuongelea, nimekwambia kwamba mimi sikupanga kwenda kumpiga Mangungu, sikupanga kwamba siku ya leo tutafungwa. Hapana. Mimi nilikuja kufikiria jaziba ilikuwa inanipanda. Ukiangalia hata kama nikisema labda namsupport kwa sasa hivi nikasema naungana na kiongozi wangu, ni kwa vitu ambavyo ameniviposti siku ile juzi ile ameposti vile vitu ambavyo vimeniuma. Mimi hapa nimekwambia kitu cha hicho imradi kwa machungu, labda kwa zile ahadi alizokuwa anazitoa kwa wana Simba hatuzioni. Umeona? Ukiangalia sisi hapa naweza kusema ni wanachama, wengine sio wanachama, lakini sisi ndo tumeamua tuipende timu yetu nyakati yote inafanya vibaya au vizuri. Umeona?
Ndio.
Ukiangalia wana Simba wengi hata kwenda uwanjani sasa hivi, tusitoka siku ile uwanjani, wana Simba ni wengi walikuwa wanamzoza, wampige, umeona?
Ndio.
Askari ndo jeshi la polisi ndo ndio kumlinda. Umeona?
Ndio.
Maisha ndo imekaa hivyo hapa, ndo nikaamua nikawafikishia hivyo, ndo waandishi wa habari niwaite kama hivyo niseme
Mpaka sasa hivi Side Mangungu, si ndio?
ya
Ya lengo lako haswa kwanza ulilenga kitu gani kujiita Side Mangungu?
mimi hapa asije kaona mtu yoyote kwamba kujiita Side Mangungu kama ni trend kwangu, hapana. Mimi sina njaa ya kusema kwamba kujiita Side Mangungu kwamba natafuta hela labda natafuta nini, na kazi zangu za kufanya ambazo nazipata hela, umeona? Duka langu ipo Mlati, umeona? Lakini ili kujiita hivyo nilikaa mwenyewe binafsi nikakaa nikaangalia clip aliyoposti Mangungu, mzee analalamika, umeona? Lakini mimi nilivuta hisia moja kwa moja nikasema huu mzee mambo anayoyapitia au kwa kitu ambacho nilikifanya mimi kurushia ngumi sio kitendo kizuri kwa mtu kama yule pale. Lakini nilifikiria nikasema kwa chochote, nilifikiria mwanzo mwisho, si mpaka enda finali sijai kumuona kiongozi wa Simba. Hata tukicheza kwenye ligi kwanza, kwenye ligi timu ikishinda Mangungu hawezi kukuta mwana Simba wote anamwambia Mangungu mbaya, huwezi kusikia hivyo. Timu ikifungwa Mangungu mbaya, timu ikishinda Mangungu mzuri. Kwa mwana Simba mwenye D mbili bidi afikirie hicho kitu. Kwa wale pale ambao walikuwa wananisupport kwamba kitu ambacho nikifanya ni kizuri, mimi napingana na hicho. Wapo watu ambao wamenijazia nilikuniita shujaa, wasinijazi kwamba mimi kupotea. Mimi naweza kusema labda wananijaza kwa labda nimefanya kitu kizuri nikaendelea na mambo kama hayo, lakini mimi ni binafsi na akili zangu timamu, najua kitu nilichokifanya ni kibaya. Kwa mwana Simba yote ambaye anatamani kufanya kitu kama hicho aache. Mimi najionea mtandaoni kabisa, umeona viongozi wangu wakubwa, ikiwezekana kama nikisema namuomba msamaha, namuomba msamaha kweli kweli, napiga magoti, namuomba msamaha, namnyenyekea yule mzee. Nimefanya kitendo ni kibaya, umeona?
Ndio.
Naomba radhi kwa waandishi ambao mnisaidia kama video kilipo ikimfikia kiongozi wangu. Mimi niko naomba radhi kabisa, ili mradi hata nikutana naye tu, ili mradi nipige goti nimuombe msamaha. Mimi ni kama mwanae, mimi ni kama mjukuu wake. Kitendo nilichofanya sio kizuri.
Na kwa sasa hapa sasa hivi mashabiki wa Simba nyinyi mnahitaji kitu gani kwa timu yenu?
Kwa sisi Simba hapa ukiangalia sasa hivi hapa, kila ukiingia mtandaoni kuzungumzia mambo ya Simba, mambo ya mashabiki, ni mashabiki wengi ambao wanakuambia kwamba Mo ajiuzuru. Mashabiki wengi wanaweza kukuambia Mangungu hatumtaki. Mashabiki wengi, kuna muda mimi nilikaa nikasema hii Simba hata umlete malaika bado ataonekana mbaya. Umeona? Kwa jinsi ambavyo nilivyoangalia mimi, yani mimi nilijifikiria kabisa nikasema Simba hii nisikufuru, nasema maneno ambayo nayajua mimi. Nilisema hii Simba aje malaika kocha ataonekana mbaya. Kutokana na nini? Na viongozi wangu. Angalia viongozi wangu labda Mo tuseme. Mimi siwezi kumlaumu Mo.
Mo sisi katupa makombe ambayo ni mengi, tumetamba, umeona. Yanga alikuwa anapiga mabakuli, tunamfunga sana Yanga, tunafunga nne tunampasua. Umeona? Yanga alikuwa anatembeza mabakuli uwanjani. Sisi Simba viongozi wetu inabidi watuambie hadharani. Timu ikifungwa, wachezaji kuonyesha performance ambayo ni mbovu uwanjani, sisi ndio inabidi watuambie. Eza wachezaji wanadai. Mimi mwenyewe naweza ngasema, naweza kapita uwanjani nikachangisha kwamba kuna mchezaji fulani anadai, wana Simba wenzetu tufanye hivi ili mradi tumchangie.
Ndio.
Viongozi inabidi waseme bana, kuna hivi na hivi, mchezaji anadai tumchangie. Sisi hatuna uwezo wa kumlipa. Sisi tunaipenda timu yetu. Alafu sio kwamba viongozi ndio wana hela sana kushinda sisi. Sisi wenyewe tunafanya kazi zetu. Sisi hatuja Simba kutafuta hela. Sisi mapenzi ndio tufanye, tunaipenda timu yetu. Umeona hivyo yani.
Na kwa sasa kutokana na ili swala ambalo limetokea upande wako, wewe unaweza kuwashauri kitu gani mashabiki wenzako wa Simba?
Kwa hicho kitu kilichotokea sasa hivi, ukiangalia wiki hapa nimetrend mimi. Nimetrend mimi kwa sababu gani? Wana Simba wengi ambao wanajua labda kama kitu nimefanya ni sawa. Sikufanya sawa, ila si Simba ndio bidi tukae juu kabisa kuangalia. Wasikae kunijaza upepo kuniambia ulifanya vizuri, shujaa wa Simba kama wanavyoniita. Hicho kitu napingana nacho, umeona? Nikifungwa mimi ama mwana Simba ambaye labda kuna watu ambao wanaweza kusema labda wananing'onga, umeona? Kuna naweza kusema kuna waandishi wengine ambao wananifuata mimi ili mradi wanatamani hata nipelekwe mahakamani, wenyewe waende wapi? Waende mjini, labda waende viral. Umeona? Hicho kitu mimi napingana nacho.
Neno moja la mwisho la kuwaambia wana Simba.
Neno moja la mwisho kuambia wana Simba. Simba hii tumeipenda sana tu washabiki. Simba imeogopeka na Waarabu. Simba tumefanyia balaa Benjamin Mkapa hapa. Kila timu itajiishi na Waarabu, haijaishi na watu gani. Lakini kuna timu zilikuwa zinaogopa nanili hapo Simba. Timu ikiwa inapangiwa na Simba inaogopa kabisa kabisa kwenda, inajipanga hasa hasa na mambo mengi. Lakini experience kabisa timu imekuja uwanjani hapa tumefunga mbili. Lakini yani ndugu maandishi, mimi naweza ngasema labda kama naumia sana kwa jinsi kitendo kilichotokea pale, mwenyewe naumia, umeona. Ninaipenda timu yangu, umeona.